Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Na mtazamaji, ni wakati mzuri zaidi hivi sasa kwa sababu duniani ligi yenye mvuto mkubwa hivi sasa ni Bundesliga. Mapinduzi makubwa sana, kocha Xabi Alonso na Bayer Leverkusen ameongeza mvuto mkubwa sana katika ligi ya Bundesliga. Mimi ni Hosea Mchopa, nitakuwa na mwenzangu Bruce Amani tukitoa tathmini za kitaalamu kwa kile ambacho kimejiri katika Bundesliga, na habari kubwa na nzito zaidi ni unbeaten inaendelea kwa upande wa timu ya Bayer Leverkusen wakipata ushindi wa goli 3-2. Ingawa Bruce Amani, kwa sasa hivi kidogo timu ya Bayer Leverkusen imekuwa kiruhusu bao nyingi. Tatizo ni nini haswa? Ushindi wao 3-2 imekuwa ni kawaida hadi kwenye michuano ya Ulaya.
Hosea, ni kweli kabisa, sidhani lakini kama wachezaji wa Leverkusen ama hata benchi la ufundi litatiwa wasiwasi na kufungwa kwa magoli hayo, kwa sababu wanapata ushindi, na nadhani katika hatua hii ya msimu hicho ndio kitu cha maana zaidi, kwa sababu namna ambavyo wanashinda katika mechi zao na hasa katika mechi za karibuni kabisa wamepata ushindi mgumu katika dakika za majeruhi, kuonesha kwamba vichwani wanafahamu kuna kitu wanataraji kukifanya msimu huu, na sio kushinda ubingwa wa Bundesliga tu kwa mara yao ya kwanza, lakini pia kubeba kombe hilo bila kupoteza mechi yoyote ya msimu huu. Kwa hivyo tunaweza tukasema kweli wanaruhusu kufunga magoli, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana kukifanya kwa timu pinzani, hasa mwanzoni mwa msimu hadi katikati. Lakini sasa hivi tunaweza kusema pengine mechi nyingi na shinikizo lililopo na pia hata ubora wa wapinzani wenyewe ni vitu ambavyo vinachangia kwa kweli wao kufungwa. Lakini muhimu ni kwamba katika safu ya ushambulizi wanafanya kazi kweli kweli, safu ya kiungo wanafanya kazi kuhakikisha kwamba wanapata pointi 3 kila weekend. Imekuwa ni hadithi ile ile, wanacheza mechi wanashinda. Haijalishi kama wamefungwa, lakini mwishowe wanapata ushindi. Kwa hivyo mwisho wa wiki tuliona kweli mechi ngumu dhidi ya Freiburg. Walitangulia kupata bao, lakini baadaye Freiburg wakasawazisha, lakini hawakutetereka uwanjani. Leverkusen waliendelea kucheza mchezo wao ule ule, na katika kipindi cha kwanza wakaongoza mabao 2-1. Katika kipindi cha pili wakaongeza bao jingine na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi. Kwa hivyo ni kitu ambacho wengi wanafurahi kukiona. Tutasubiri kuona, je, watamaliza msimu bila kupoteza mechi yoyote ama watafungwa mechi.
Kitu kingine cha kuvutia sana katika Bundesliga weekend hii, tunajua mpita washambuliaji wakubwa sana akiwemo Roberto Lewandowski, kapita Erling Haaland, lakini hawakufikisha rekodi ambayo ameiweka Harry Kane baada ya kufikisha bao 31. Nafikiri miaka ya 60 ndo mara ya mwisho hiyo mchezaji kufikisha bao 30 kwa msimu. Harry Kane ndani ya muda mfupi tayari Bruce Amani ameandika jina lake katika ligi ya Bundesliga, japokuwa msimu huu huenda asitwae ubingwa wa Bundesliga.
Ni kweli Hosea aliletwa kwa ajili ya kupachika magoli wavuni, na hicho anakifanya kwa uzuri kabisa. Amekuwa akiandikisha rekodi baada nyingine kila wikendi, na mwishoni mwa wiki alifunga bao lake la 31 katika Bundesliga baada ya mechi 26 za ligi, hii ikiwa ni rekodi mpya kabisa kwa mchezaji kufanya hivyo katika msimu wake wa kwanza ndani ya Bundesliga. Ni rekodi ambayo imedumu miaka 60 kuonyesha kwamba kweli haijawa kazi rahisi kwa yeyote yule ambaye anaingia katika Bundesliga kufikia kiwango hiki. Kane amempiku sasa nguli kabisa wa Ujerumani Uwe Seeler ambaye alifunga magoli 30 akiwa na klabu ya Hamburg katika mwaka wa 1963 hadi 64. Na swali ni je, Kane sasa ataweka rekodi nyingine ya kupata magoli 41, 42 kunradhi, kuivunja ile iliyowekwa na Lewandowski ya magoli 41 katika msimu? Nadhani jibu linaweza kuwa ndio, kwa sababu bado mechi 4 msimu kukamilika, na sasa hivi iko na magoli 31, kwa hivyo anahitaji mengine kama 11 hivi kuweka rekodi hiyo.
Na ukiachana na Harry Kane pia tunafahamu sasa hivi gepu ni kubwa sana kati ya Bayer Leverkusen na Bayern Munich, alama 10. Hebu tufanye uchambuzi kidogo kitaalamu kwa mechi ambazo zimesalia kwa upande wa Bayern Leverkusen na Bayern Munich. Unaona kabisa kuna fursa ya Bayern kuweza kuokota point na kuwazidi timu ya Bayer Leverkusen ama kuwakaribia kutokana na kile ambacho nakiona kwa michezo ambayo imesalia.
Hosea, sasa hivi nadhani ni tunaweza tukaanza kusema kwamba Leverkusen tayari mkono mmoja kwenye ile sahani ya Bundesliga, kwa sababu hili pengo la pointi 10 kulijaza, na nazungumzia Bayern kuliziba kisha wawapiku. Hii itahitaji muujiza mkubwa sana. Leverkusen kama tulivyosema, mwendelezo wao ni wa ajabu sana, hawaonekani kama wanaweza wakapoteza mechi yoyote, kwa sababu sasa hivi bado mechi ngapi? 8 msimu kukamilika, wanahitaji kushinda mechi 5 tu alafu wawe mabingwa wa Bundesliga kwa mara yao ya kwanza kabisa. Hii ni hata kama Bayern watashinda mechi zao zote, kitu ambacho ukiangalia itakuwa ni kazi kubwa. Sidhani kama kweli mwanya huu unaweza ukazibwa, hata kwa kuzingatia mechi ambazo zimebaki. Kwa kweli itakuwa ni kazi kubwa kweli. Pengo la pointi 10 itakuwa kazi ngumu.
Mvuto wa Bundesliga upo katika sehemu nyingi sana, ukiachana na mvutano ulikuwepo kati ya wanawania ubingwa kwa maana ya Bayern Munich na Bayer Leverkusen. Nataka tufahamu kwa upande wako Bruce Amani, weekend hii mechi gani nyingine ilikuwa na mvuto mkubwa sana?
Mechi nyingine ambazo zilivutia kwa kweli nadhani ni Dortmund dhidi ya Eintracht Frankfurt. Frankfurt msimu huu imekuwa ikiwatatiza sana timu ambazo unaweza kusema ni vigogo, miamba, na tulitaraji kwamba itakuwa ni mechi ya vuta ni kuvute, hasa ikizingatiwa kwamba timu zote mbili pia zinawinda kucheza kandanda la Ulaya, na Frankfurt ilitaka kuonesha kutuma ujumbe, lakini Dortmund walionekana kwamba walitaka zaidi matokeo hayo kwa sababu kinyang'anyiro cha 4 bora ni hatari sasa hivi, na walipata ushindi wa mabao 3-1. Dortmund waliwashinda Frankfurt na kuhakikisha kwamba wanakamata ile nafasi ya 4 ambayo ni tiketi ya mwisho ya kucheza ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mats Hummels na Emre Can walifunga magoli katika dakika 10 za mwisho katika mechi hiyo. Lakini mechi nyingine ambayo pia ilivutia ni Leipzig dhidi ya Cologne, kwa sababu Leipzig wanawinda tiketi ya 4 bora na Cologne wako katika hali ngumu kweli ya kuepuka kushushwa daraja. Kwa hivyo ilianza vizuri kipindi cha kwanza kikamalizika bao 1-1, lakini katika kipindi cha pili Leipzig wakaja kivingine kabisa, wakaonesha nguvu zao na moto mkali, wakawaripua hawa Cologne kwa kuwapiga 5-1, kumaanisha kwamba sasa Leipzig na Dortmund zinatafuta nafasi ya 4. Leipzig iko nyuma ya Dortmund na pengo la pointi 1. Lakini mechi nyingine ambayo pia ilivutia kwa kweli Hosea ni Stuttgart dhidi ya Hoffenheim.
Naam.
Hizi timu mbili ziko vizuri, na Stuttgart msimu huu kwa kweli chini ya kocha Sebastian Hoeneß inaonesha kwamba ipo katika kiwango tofauti kabisa. Serhou Guirassy kwa mara nyingine tena alifunga goli katika ushindi huo mabao 3-0 dhidi ya Hoffenheim, na akafikisha magoli 22 katika mechi zake 20 za Bundesliga akiwa na timu ya Stuttgart. Kwa hivyo nadhani hizo mechi kwa kweli zilikuwa nzuri, lakini kuna moja lazima nitaje ambayo ilisababisha kocha kufutwa kazi.
Naam.
Wolfsburg walicheza dhidi ya Augsburg na Augsburg wakawapa kipigo hao Wolfsburg cha mabao 3-1, hatua ambayo ilisababisha kocha Niko Kovac kuachishwa kazi, na sasa pengo lake limejazwa mara moja, na hii leo atatangazwa kocha mpya Ralph Hasenhüttl, ambaye huyu aliwahi kuifundisha RB Leipzig na pia timu ya Ingolstadt za hapa Bundesliga, lakini pia alikuwa Southampton ya Premier League. Kwa hivyo ni mechi ambazo pia zilivutia kabisa wikendi iliyopita.
Naam, hizo ndio mechi ambazo zilikuwa zina mvuto katika Bundesliga katika weekend hii. Lakini weekend hii inayokuja, kama ingekuwa miaka mitatu minne iliyopita, basi mechi ingekuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kutokana na ubora wa timu zote katika misimu iliyopita, lakini msimu huu imekuwa tofauti. Ni mechi kati ya Dortmund dhidi ya Bayern. Hofu ya wengi, point nyingine zinakwenda kudondoshwa hapa Bruce Amani. Watu wengi wanaamini hivyo baada ya performance nzuri ya Dortmund mechi iliyopita.
Ni kweli kabisa, umesema vizuri. Katika misimu ya karibuni hizi timu mbili zimekuwa ndo washindani wa karibu kabisa katika wa kuwania kombe la Bundesliga. Na msimu huu nadhani mambo ni tofauti kabisa. Matokeo hayo hayana hatatoa picha yoyote kwa atakayetimka na kombe, kwa sababu tunafahamu kwa kweli Leverkusen wameweka mwanya mkubwa. Na itakuwa ni mechi itakayochezwa baada ya kipindi cha wiki mbili za mechi za kimataifa. Kwa hivyo timu zitakuwa pia zimejipanga, zimepumzika.
Nadhani itakuwa ni mechi ambayo kwa Bayern wataitumia tu kwa ajili ya mwendelezo wao mzuri. Katika mechi za karibuni tumeona Bayern imeanza kuonesha kiwango chake bora kabisa, inafunga magoli mengi kabisa, na katika msimu ya karibuni pia inafahamu jinsi ya kuipiga Dortmund. Kwa hivyo itakuwa tu ni mwendelezo wa mambo ambayo wao wanayafanya, na itakuwa ni mechi ya kujigamba kwamba kwa mara nyingine tena tumewapiga. Lakini kwa Dortmund nadhani wataihitaji zaidi kwa sababu ya wao kutaka kumaliza katika nne bora na kufuzu katika Champions League, wakifahamu kwamba kuna timu ambazo pia zinapumua hapo nyuma. RB Leipzig wako pale, lakini pia Stuttgart wakiteleza wanaweza pia wakajikuta katika hali hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni mechi kali, lakini kwa Bayern Munich wanafahamu kwa kweli kwamba kombe limeondoka tayari na wataitumia tu kama mazoezi na kuendeleza kabla ya kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa Ulaya dhidi ya Arsenal katika mapema mwezi Aprili.
Na hapo kwa wadau wa Bundesliga wanaonaje kuelekea hiyo nusu finali dhidi ya Arsenal, kwa sababu Arsenal ni kama wanafurahi wanakutana na Bayern ambayo wanasema uwezo wake hautishi.
Ni kweli baada ya draw kufanywa mjini Nyon Uswisi, ukiangalia kila sehemu mitandao, kulikuwa na aina fulani hivi ya tabasamu kubwa kutoka kwa mashabiki wa Arsenal, na wana haki ya kuwa na hizo hisia kwa sababu timu yao kwa kweli ipo vizuri kabisa tangu msimu uliopita, na msimu huu wamepiga hatua nyingine, wanawania ubingwa wa ligi ya Premier nchini England. Lakini nadhani binafsi nahisi ni wakati mbaya sana wa kukutana na timu ya Bayern Munich kwa sababu kila msimu wanakuwa na shinikizo Bayern Munich la kubeba angalau taji moja, na kwa sababu hawapo katika DFB Pokal, ili ni kombe la shirikisho Ujerumani, hawapo katika kinyang'anyiro cha Bundesliga kimahesabu bado wapo, lakini hicho kimeenda. Inaonyesha kwamba mkondo ambao wanaweza wakaufuata na kupata angalau taji msimu huu ni wa ligi ya mabingwa Ulaya, na nadhani wataelekeza maarifa yao yote na nguvu zao zote katika upande huo ili kuhakikisha kwamba wanapata ushindi angalau ama wanafika mbali hata katika fainali. Na niseme kwamba kikosi cha Tuchel kimeonekana kuwa kamili sasa hivi, wachezaji wameanza kurudi kutoka mkekani. Tumemwona Serge Gnabry amerudi na katika mechi mbili zilizopita amefunga bao katika kila mechi. Harry Kane anafahamu sana Arsenal, anapocheza nao wenyewe wanamfahamu kabisa kwamba ni moto kuotea mbali, na itakuwa ni mechi nzuri sana. Nadhani Tuchel wakati huo atakuwa amekipanga kikosi. Tunafahamu yeye katika mashindano ya makombe huwa sio mtu ambaye anaweza kupenyezeka kwa urahisi.
Naam, katika msimu huu tumekujuza kwamba ligi imekuwa na mvuto mkubwa sana na wachezaji wengi wameonekana. Mojawapo ni Malen kutoka Dortmund, anawaniwa na vilabu vikubwa sana nchini England. Na ubashiri mkubwa Bruce Amani, msimu huu ukimalizika nyota wengi watapukutika Bundesliga.
Kweli wachezaji, kuna wasiwasi huo, kuna hofu, hata timu kama Leverkusen zinaweza zikaathirika na kuchukuliwa baadhi ya wachezaji wao ambao msimu huu naweza kusema ni kazi kubwa kweli kumtafuta mchezaji bora wa msimu katika timu ya Leverkusen. Kwa kweli sijui itakuwaje, lakini maana kila mtu amefanya kazi ngumu kweli na kucheza kwa uzuri kabisa. Lakini umemtaja Donyell Malen, Mholanzi huyu ambaye kumekuwa na hizo ripoti hapo Ujerumani na hata England, timu zinamuinda Manchester United, Liverpool zinaonekana kumuinda mchezaji huyu ambaye ana mkataba hadi mwaka 2026 na Dortmund inasemekana kwamba wako tayari kumwachia aondoke. Ni winga wa kulia akaondoka. Lakini kama kutakuwa na hela wanazozitaka, na kwa mfano wanasema kwamba euro milioni 40 wakipewa anaweza akaondoka mwenyewe. Donyell Malen anasema kwamba kama wanavyosema wachezaji wengine kwamba alikuwa na ndoto ya kuichezea kucheza katika Premier League na bado anatamani kwamba anaweza akahamia kule. Kama ni msimu huu, msimu ujao tutasubiri kuona, lakini anasema mojawapo ya timu ambazo zinamvutia zaidi ni Arsenal na aliwahi kucheza kule katika academy. Kwa hivyo tutasubiri kuona, lakini sasa hivi Leverkusen Dortmund wanasema kwamba wangependa sana kubaki na mchezaji huyu kwa ajili ya misimu ijayo, lakini itabidi mwenyewe afanye maamuzi kama anataka kuhamia ligi nyingine.
Naam, hayo ndio mazito kwenye upande wa Bundesliga, na umesikia weekend inayokuja Bayern ataamua kuweza kumpunguzia kazi Bayer Leverkusen na kudondosha pointi, ama ataamua kushinda na kufanya ligi iwe kali zaidi mpaka michezo mitano imalizike kwa upande wa Bayer Leverkusen. Shukrani kwa Bruce Amani kutoka ya Bundesliga na DW.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.